Okay, Enoko, tumeona habari za Enoko. Alitembea na Mungu miaka mingapi? 300 jamani, imagine 300. Sisi kutembea na Mungu wiki nzima unahisi kama Yesu anarudi dakika yoyote. Unakuwa unatamani kama Yesu angerudi wiki hii na uhakika asikose mbinguni. Sasa hiyo sio maisha. Kutembea na Mungu ni maamuzi. Kuishi na Mungu na kuwa na muda wa kutosha na Mungu ni maamuzi. Andiko lingine, Zaburi ya 66:9. Sasa nini maajabu yaliyoko kwenye kutembea na Mungu? Maajabu yaliyopo unapotumia muda wa kutosha na Mungu, nini kinatokea? Nini kinatokea unapotembea na Mungu muda wa kutosha? Unaweza kaandika hivyo. Nini kinatokea? Yaani faida, au kwa nini nasisitiza kwamba kutembea na Mungu au kutumia muda na Mungu kuna kufanya ubadilike kitabia, kuna kufanya ubadilike kitabia, kuna kufanya ubadilike kitabia. Ya kwanza, kutembea na Mungu au kutumia muda na Mungu wa kutosha wa siku yako, unafanya jambo moja lifuatalo la ajabu sana. Katika nuru yake unatiwa nuru. Katika nuru yake unatiwa nuru. Yaani Mungu unaanza kujiona ulivyo kutokea kwenye hiyo engo. Yaani ukianza kukaa na Mungu tunaanza kugundua ulivyo na kiburi. Unaanza kugundua namna ambavyo unapenda sifa. Unaanza kugundua namna ambavyo ukikosolewa huo unakasirika. Juzi rafiki yangu mmoja Facebook anaitwa Mwalimu Kipangula, Nixon Kipangula, alikuja comment kwenye nani ya Pastor Nick. Pastor Nick aliweka suggestion kama sita, yeye suggestion kwamba Magufuli afanyiwe 1 2 3 4 5. Ni uamuzi wake, mimi sijaunga mkono wala kusema ndio au hapana. Lakini akaja pale akaandika vitu vya ajabu, akawatagi watu fulani, akasema wangejua ya kwamba enzi ya huyu ndugu imeondolewa wasingeandika mambo haya. Nikaja ni mimi kwa upendo, kwa sababu mimi sikuwa nataki mtu. Nilikuwa nataka tu anithibitishie kwa ushahidi upi anajua ni Bwana. Kwa sababu mimi ni mtu wa rohoni, kwa hiyo nataka akinipa fact nitajua ni kweli ni Bwana. Ila kama ni dhania, nitajua ni hisia zako tu, kwa sababu ulikuwa humpendi mtu basi. Haya, nipe fact. Umejuaje ni Bwana? Swala la kwanza. Swala la pili, una uhakika hicho unachokisema unaweza kusimama mbele za Mungu ukakitolea hesabu siku ya mwisho, kwa sababu kila neno lisilokuwa na maana mtu atalitolea hesabu. Una uhakika unaweza ukadebate hivi kwamba Bwana, nilikusikia, uliniambia umemuondoa. Akaja akasema hata alipokufa Herode, baada ya kujibu swali langu akaruka, hata alipokufa Herode kuna waliosema ya kwamba mwendo ameulinda, imani ameimaliza. Nikamwambia samahani, nipe hilo andiko, sio utengeneze dhania yako kutokea kwenye Biblia. Yakashindikana, akaanza kuattack personality sasa. Na mimi nikaenda naye taratibu. Namshukuru Mungu amenipa moyo wa utulivu kama mchanga ulioko pwani. Yaani hata nikono nataka kunidisvalue wala sijali. Nitaandika kwa sababu mimi ninapoandika pale sikujibu wewe, najua comments zangu zitasomwa. Kwa hiyo ninakuwa ninaandikia umma. Watu waone huyu mtu ana hekima au ni mpumbavu. Kwa hiyo kama ulikuwa unaniandikia mimi ili unikwaze, watu watauona upumbavu wako. Ndio shida iliyopo. Kwa hiyo when you are facing me, you are facing wisdom. Ndio shida iliyopo. Kwa hiyo watu wakija najua kabisa huyu alikuwa anaongea upumba, huyu alikuwa anaongea fact, huyu alikuwa anaongea kwa unyenyekevu, huyu alikuwa. Baada ya muda nikakuta amezifuta. Baada ya kuandika hapo watu wanasoma, usisahau. Watakaposoma hata watoto watajua kabisa wewe unaongea vitu ambavyo havipo. Akaja akafuta vivi. Alipaswa kufuta wakati anataka kuandika. Sasa kati ya vitu ambavyo Mungu ana advantage ya kukaa na Mungu, Mungu anakuonesha kasoro ulizonazo. Anasema waziwazi kabisa, Dickson una kiburi. Haya mambo siwezi, wewe unaweza ukaniona ni mnyenyekevu ibadani. Ibadani kila mtu ameokoka, usijali. Hapo kila mtu ni mcha Mungu, yani wa viwango vya rami. Ukiwa peke yako ndo utajijua kwamba mimi huwa nina kiburi, napenda sifa. Nilitaka wanikaribishe vile vitu vya wageni, wameniweka huku mchanganyiko, nimejisikia vibaya. Huko ndo kuna uponyaji sasa. Kwa sababu watu wengi hujakutana mazingira ambayo expose kiburi chako. Kwa hiyo unahisi una hekima. Unahisi ni mnyenyekevu, sio kweli. Hujapata mazingira, hujapata mamlaka, hujapata nafasi, hujapata watu wa kuchokoza. Kumbuka Suleiman aliandika ile mithali ya hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa kuwa mwenye hekima, kwa sababu anajua ukipata wa kuongelesha tutajua. Kuna mtu anaweza akaandika ukajua hasira zimeandika, sio yeye, hasira zimeandika.
Kinyongo kimeandika, kisasi kimeandika. Kwa hiyo ndio shida ambayo tunayo. Swali la msingi, wewe unaweza ukaandika vitu vizuri alafu akaja watu wa neema. Utakatifu, kuishi maisha matakatifu, maisha matakatifu ndio nini? Una kichaa wewe. Wakakuandika. Yaani mtu anakuja kurekebisha kwamba yeye anataka kuonesha doctrine sahihi alafu anakuambia wewe mjinga. Alafu huyo ndio anataka. Imagine mtu aliyeokoka, aliyebadilishwa na Yesu, anaijua neema ya Mungu, anaanza na tusi au maneno ya kuprovoke. Alafu anakuambia anaijua neema. Kuna kitu mo sifuri bini sifuria. Niliwahi kuandika ile article moja ya kuhusu Wakristo na issue ya corona. Akaja mtu mmoja akaandika, sasa hiki kilichoandikwa hapa ndo upumbavu, ndo upuuzi wenyewe. Mtu wa neema huyo mmoja. Mwingine akaandika chini, yaani hii kuita upuuzi ni kumpendelea. Yaani huu ndo ushenzi kabisa. Huyo ni mchungaji wa neema. Nikaja pale, nikafika, nikaangalia zile comment, nikasikia asili yangu ya mwilini inasema wape vitu. Alafu asili yangu ya ndani ambayo najua mimi ni kioo cha jamii, comment yangu ni inaweza ikabadilisha hata maisha ya mtu. Kaniambia wanasoma watu wengi. Ukisha comment hata marafiki zako wataona kwamba Dickson commented on this. Kwa hiyo utakuwa umeinua kizazi cha watu waovu, watu wagairi, watu wakali, watu wanaorudisha baya kwa baya. Kwa sababu watu wanaokuamini wanaamini kila wanachofanya ni hekima. Kwa hiyo kumbe hata kama ni hasira wataona ni hekima. Kwa na wao siku wakichokozwa watawapimia watu kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukosuka. Nikaondoka kwenye hiyo page haraka sana. Nikaacha wa debate. Sijajua alishia wapi hadi leo. Lakini niliona. Sasa faida mojawapo ya kuspendi muda na Mungu, Mungu anakuonesha kabisa. Wewe unapendaga tu kila kitu uwe portrayed positive. Yaani watu wakuhea, yani usifiwe tu. Unapenda sifa. Yaani kila kitu tu unataka comment nzuri nzuri, ndio mama mtumishi, Wewe. Sasa upate watu akina Sanballat na Tobia. Ili Mungu akija kusema hapakuwa na mtu mnyenyekevu duniani kama Musa, hiyo ni kweli. Wewe una Sanballat na Tobia. Una nani? Una nani yule? Wale jamaa wale nani nani? Nimesahau jina. Sanballat na Tobia si wa nani? Hawa ni wa Nehemia. Hawa wa Musa walikuwa ni Dora, Dathan na Kora. Lazima kama una Dathan na Kora, usidanganye wewe ni mnyenyekevu. Lazima una watu ambao wanakuprovoke. Yesu tunamuita mnyenyekevu kwa sababu alikuwa anadili na yale Mafarisayo yaliyokuwa akimtegatega. Yaani alikija tu, yani nani ambaye anasema akijibu hivi tunampatia ukri. Yaani kwa hiyo ni hila tu. Ila wewe kama uko hivi hapa, una unyenyekevu brother. Una title. Una mahali pa kuchokozewa. Kwa hiyo wewe sio mnyenyekevu, sema tu hujapata nafasi ya kuchokozwa ili udhihirishe kiburi chako. Unapospendi muda na Mungu, Mungu anakupiga tochi, ndio shida iliyopo. Unafahamu tochi? Sio zile za speed tu. Kuna tochi za kiroho. Roho Mtakatifu anakupiga tochi. Unakuwa umepiga magoti alafu unakumbuka kitu. Hiyo ni tochi. Baadaye ya kuendelea na maombi unaanza kulia. Tochi. Ndio uzuri wa kutumia muda na Mungu. Nimesema Zaburi ya 36 mstari wa 9. Katika nuru yako sisi tutaona nuru. Lakini nyingine ni Isaya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimwona Bwana. Alikuwa ameketi juu ya kiti cha enzi na pindo la vazi lake likaijaza hekalu. Nami ndipo niliposema ole wangu, maana mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Hakuiona akiwa nje ya uwepo wa Mungu, aliiona akiwa kwenye uwepo wa Mungu. Huwezi kuona midomo michafu ukiwa nje ya uwepo wa Mungu. Utakuwa unafikiri wewe ni nabii wa mataifa, Bwana Isaya, unatabiri tu. Njooni, Bwana asema njooni tusemezane dhambi zenu. Yaani unaita wengine wakati wewe unateseka. Isaya sura ya kwanza ni Isaya huyo huyo ambaye sura ya 6 anatubu midomo yake ni michafu, sawa. Isaya huyo huyo ndio huyo Isaya ambaye anawaambia watu Jifunzeni kutenda mema, mkaache mabaya, kwenye mstari wa 16 wa sura ya kwanza. Lakini yeye kumbe ana matatizo makubwa zaidi. Mwambie jirani yako unapaswa kutumia muda na Mungu, kwa sababu huko ndo kuna torch inayokumulika vizuri kwenye eneo la tabia. Umeuelewa vizuri hiyo kitu eh? Lakini kingine tunatumia, kwa nini ni muhimu kutumia muda na Mungu ili kuchonga tabia? Ni kwa sababu unapotumia muda na Mungu, huko ndo ambako anakubadilishia moyo na kubadilishia roho. Ezekiel 36, naomba tufungue Biblia. Anakubadilishia moyo, anakupa moyo mwingine. Uweponi mwa Bwana ndo kunafanyika heart transplant. Heart transplant, spiritual heart transplant. Spiritual heart transplant, yani operation ya kiroho ya kubadilisha mioyo. Ezekieli 36 mstari wa 25 hadi 27. Hamjafika?
Shafika.
Haya, soma.
Nami nitawanyunyizia maji safi,
Huyo ni Bwana, hawezi kunyunyizia ukiwa mbali naye. Hivi hajasema nitakumwagia. Kumwagia tofauti na kunyunyizia. Kunyunyizia maana yake ni maji machache au ni maji ambayo hayaendi mbali. Hivi niambie wewe uko hapo utamnyunyizia mtu maji barabarani kule? Nipe mechanism ya kumnyunyizia mtu maji. Wewe uko hapa, yuko barabara ile inayokwenda Mbuyuni. Hebu mnyunyizie maji. Anayenyunyiziwa maji ni aliye hapa, aliye karibu. Kwa hiyo ili uweze kunyunyiziwa maji yaliyo safi, lazima uwe karibu na Mungu, lazima uwe na muda na Mungu, lazima uspendi muda na Mungu. Kadri unavyospendi muda na Mungu, atakunyunyizia maji yaliyo safi. Nami nitanyunyizia maji yaliyo safi. Halafu
nanyi mtakuwa safi.
sikusikii.
Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote
Unaona sasa, uchafu wote ambao mtu anao ndani ya moyo na ndani ya nafsi yake unatakaswa anapokuwa kwenye uwepo wa Mungu atakasaye. Si umeelewa? Endelea.
na vinyago vyenu vyote.
Haya, na kila kinyago ulichokiweka moyoni, kitabia, kikitu.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Unaona sasa. Kwa hiyo Mungu akiona ile ya kusafisha imegonga mwamba usafishiki, anang'oa moyo mzima, anabandika mwingine.
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
Roho mpya. Kwa hiyo akiona ile roho ya kwako ni old, haieleweki, haielewi, anatoa roho nyingine, anakubandika nyingine.
nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
Nitawapa moyo wa nyama,
Nami nitatia roho yangu ndani yenu
nami nitatia roho yangu ndani yenu
na kuwaendesha katika sheria zangu,
na kuwaendesha katika sheria zangu.
nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Haiwezekani ukazishika hukumu zake na kuzitenda bila kuwa umechongwa na Mungu kwanza. Utakuwa unatamani na unajua ndo wajibu wako, lakini huna nguvu, no power to do. Ndio ile Paulo alikuwa anasema kwenye Warumi 7 kuanzia 15, kwa maana lile nisilolipenda ndilo nalolitenda, na lile nisilotaka kulitenda ndilo nalolitenda, kwa sababu si mimi nafsi yangu, bali ni ile dhambi itendayo kazi wapi? Ndani yangu, ndani ya mwili wangu. Kwa hiyo bila kukaa kwenye uwepo wa Mungu huwezi kuchongwa, huwezi kutengenezeka, huwezi. Kwa hiyo ndio advantage nyingine why we should spend our time in the presence of God as much as we can, kama tunataka kutengeneza tabia njema. Jingine, unapospendi muda kwenye uwepo wa Mungu anakuambukiza hekima zake. Anakuambukiza nini? Hekima zake. Unahitaji kusema mimi nina hekima ya ajabu. Watu wanaona unavyoongea hekima, unavyofundisha hekima, unavyojibu watu hekima, unavyojibu aliyokasirisha hekima, unavyo react hekima. Wanaona hekima inaonekana kwenye uhalisia. Pale inapohitajika hekima ndio tutakapoona hekima. Ila ukisema nina hekima mimi, msinione hivi, hekima ya Mungu imejaa sana. Tunahitaji mazingira yatakayo prove unayo au una. Mithali 13:20. Mithali 13:20. Maandiko yanasema enenda na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Enenda na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Maana yake nini? Show me your friends and I'll tell you who you are.
Mtu mmoja anaitwa Jim Rohn, ni mwanafalsafa wa biashara, alisema you are average of 5 people you spend time with. Wewe ni wastani wa watu watano unao wapa masikio sana. Kama ni Shilole, kama ni Diamond, kwa kujua kabisa ukitaka kujua huyu ni nani, ni Shiro Diamond. Shiro Diamond Sepetu. Yaani kwa hiyo unaweza kutengeneza jina moja la kwako kutokana. Ila kama wewe ni Oyedepo, Pastor Chris, Adeboye, Selman, Oropo. Tutajua pia. Kwa hiyo ndio hivyo. Ukispendi muda na Mungu, automatic anaanza kuambukiza asili yake. Si mnafahamu Musa alipospendi muda na Mungu zile siku 40? Maandiko yanasemaje? Aliporudi, wala alikuwa ombi maombi, Baba fanya uso wangu ung'ae, napokea ung'avu kwa jina la Yesu. Baba nang'aa sasa, nang'aa sasa, nang'aa sasa. Haya maombi yote ni ya watu wasiotaka kukaa kwenye uwepo wa Mungu, wanataka apige shortcut. Watumie nusu saa watoke wanang'aa. No. Wala uhitaji kumwambia Mungu nina kibali cha ajabu nakipokea sasa. Wewe kaa naye. Ukitoka kama Mungu anakuelewa, mwanadamu hawezi kushindwa kuelewa.
Mm.
Ukitoka kama Mungu anakusikiliza, hakuna mwanadamu atakataa kusikiliza. Shida nyingi nataka shortcut. Baba, maombi maalum ya kibali. Uhitaji, sipendi muda na Mungu. Baba nikubali. Baba nataka kuwa kama wewe. Nirekebishe, nichonge, kisichokuwa kwako kisiwe kwangu. Kisichopatikana kwako kisipatikane kwangu. Nirekebishe, nitengeneze, nifinyange. Niwe kama wewe. Ukifanikiwa huko, ukitoka ukaanza kuongea Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anasema kwa kweli mimi sikujui sifa, lakini nimekupenda. Unampendaje stranger? Kwa sababu huwezi kumkataa Mungu, atakukataaje wewe? Umeelewa? Yaani kwa sababu post yako moja nikajua ni mtumishi wa Mungu. Wewe umejuaje? Post moja zinaweza nikakopi. No, kuna kivutio kimejificha kwenye kila kitu ambacho ni kutumia muda wa kutosha na nani? Na Mungu. Sema amen. Kwa sauti. Kwa hiyo ni muhimu. Mungu anaambukiza alivyo navyo. Yesu alipotumia muda wa kutosha kwenye uwepo wa Mungu, aliambukizwa alivyo navyo Mungu. Uso wake ulifanyaje? Uling'aa. Mavazi yake yakawa meupe kama theluji. Kwa ukitaka kubadilishwa, jiachie kwenye uwepo wa nani? Kabisa. Uwe na ratiba inayoeleweka ya kukaa na Mungu. Kabisa, ambaye haiwi interrupted na watoto, marafiki, jamaa, simu. Sometimes unazima kabisa kama ni simu. Mwingine hata anakuambia anaweka flight mode. Si ungezima flight mode, haipigi, haipokei, sasa ni ya nini? Au nataka kuangalizia sasa. Zima simu. Prove ya kwamba simu si kitu. Kuna mwenye heshima ameingia chumbani hapa na sihitaji interruption. Tukifika hapo tutakuwa ukisema tu hivi, Baba ninakushukuru. Hujamaliza vizuri, samaki wamejaa kwenye kapu. Ndio kitu kinamtokea Yesu. Alikuwa anaweza kusababisha kwani unafikiri kuhusu samaki aliomba? Watu wengi wanafikiri kwamba kwenye samaki Yesu aliomba, akuomba, alishukuru. Yohana sura ya 6, maandiko yanasema akachukua vikapu vya samaki na mkate akainua juu, akashukuru, alafu akasema wapeni watu. Ha, wewe Yesu, masiara gani haya? Unashukuru wawape watu. Hivi unajua unachokifanya? Yaani kwa sababu anajua kwamba huyu jamaa tuko naye, kwa hiyo sasa tuanzie hapa. Sasa watu wengi waliookoka wanataka waanzie hapo na Mungu. Yaani tukio fulani likupelekee kuita Mungu. Yaani kabla hujapata changamoto unahitaji Mungu, ulikuwa hujawahi kuwa naye. Kwa hiyo na una muda naye. Kwa sasa imetokea dharura, Baba angalia mume wangu ametekwa nyara. Baba ninawafarakanisha na huyo mwanamke huko aliko. Mungu anacheka anasema acha kwanza akae kae ili niendelee kupata, maana upatikanaji. Mwaka wa 4 naombea ili jamani, nikasema mwache aendelee mpaka wa 6. Mume wake mwenyewe atakujaga mwenyewe. Kuna siku atakuwa pale kwa awali, alafu mkesha wa Ijumaa utaanza. Ataokolewa. Ila kwa sababu mwache mama kwanza ni mchonge, ili mume wake akija kurudi au amepata mke. Kuna watu wengine Mungu anaamua kuwapa tusheni ya kutunza waume kwa kuwaachisha waume, ili akirudi umthamini, usimchukulie kama ulivyokuwa. Ujue kabisa kumbe wewe ni wa muhimu.
Mazoea yalitaka kunifanya nimuone wa kawaida. Okay, jambo la nne kwenye neno la kuchonga tabia, kulifanya neno la Mungu kuwa mpaka wa maisha yako. Kulifanya neno la Mungu kuwa mpaka wa maisha yako. To make the word of God the boundary, the border of your life. Kulifanya neno la Mungu kuwa mpaka wa maisha yako. Kulifanya neno la Mungu kuwa nini? Mpaka wa maisha yako. Kulifanya neno la Mungu kuwa mpaka wa maisha yako. Naomba fungue Hesabu 22:18. Hesabu 22:18. Inaitwaje kwa Kizungu? The Book of Mathematics. Numbers. Numbers 22:18. Aya. Tayari? Hesabu ni kitabu cha ngapi cha Biblia? Cha 4, sawa. Kwa hiyo nafikiri ukitoka Mwanzo kutoka Walawi.
Hesabu.
Aya. Tusome 22:18. 22:18. Waliofika wote tusome ili wanaokuja waendelee kujua tuko wapi. 1 2 3.
Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu, kulipunguza na
Aha. Subiri kidogo, hivi mnaelewa anachoongea hapa? Huyu alikuwa nabii wa Mungu, alafu kapewa rushwa ya nyumba iliyojaa fedha na dhahabu. Ameukata, ameula. Chaku ili afanye nini? No, si alani, aishi, apindishe neno la Mungu analolijua. Kama wewe hapa upewe kodi na boyfriend ili uzini naye upate uhakika wa miezi 6, au uikimbie zinaa na hela ukose. Sasa yani kuna watu wengine hata hizo hela hawahitaji zote hizo. Nyumba iliyojaa fedha na dhahabu ya nini? Nipe 100,000 tu nami nitamkufuru. Kama watu walimuuza Yesu, sio walimuuza Yesu kwa vipande 30. Yesu, Jesus. Yaani yule ambaye sisi tunasema siku tutamjua, tutamjua. Kuna watu walimuuza. Alafu sio tu kwamba ni washirika wapya, ni mshirika wa miaka 3.5. Tena sio tu mshirika wa mitatu, mweka hazina. Mweka hazina kamuuza bwana wake. Bwana Yuda, maandiko yanasema alikuwa yeye ndo mshika mkoba wa fedha. Kwa hiyo alikuwa mweka hazina Yuda. Wala sikushangai wewe, kwa sababu inaonekana ni tabia ya ukoo wenu akina Yuda. Sasa jaribu kuangalia commitment alionayo huyu Balaam. Hivi unajua nyumba ni nyumba tena kusema akinipa nyumba, sasa akinipa nyumba yake. Huyu anayezungumziwa hapa Baraki ni mfalme. Kwa hiyo maana akinipa jumba lake la kifalme, sio nyumba bora nyumba, sio nyumba ya vyumba vitatu na sebule. Ni nyumba ya kifalme ambayo anaishi sasa hivi tena yake. Sio moja, akusema akinipa moja kati ya nyumba zake. Alisema akinipa nyumba yake ambayo currently anaishi. Tena hiyo nyumba ikiwa imefanyaje? Imejaa fedha na dhahabu. Kwa nidhamu nilionayo, kwa namna ninavyoliheshimu neno, siwezi kuvuka kwenda kulia au kushoto. Siwezi kuvuka mpaka wa neno lake kusema chochote nje ya hiki. Kwa maana I'm committed to live by the word of God. Wewe tunapokupambanisha na tabia fulani au kitu fulani ambacho hakiko na neno, unasema siwezi kuvuka mpaka wa neno, au nitavuka, nitatubu kwa sababu damu ya Yesu ipo. Kwa sababu sisi uwepo wa damu ya Yesu na toba umetulemaza. Umezalisha Wakristo wasiokuwa committed. Mtu anasema hata kama kwani mimi ni wa kwanza Bwana, Mungu anajua, Mungu ni wa rehema, tusimfanye Mungu tukampa picha mbaya. Napenda watu wa neema wanavyoweka. Mungu si mbaya. Mungu si katili. Baba gani ambaye mtoto akimwibia sukari anamchoma na moto? Wewe uliwahi kuchoma mtoto wako akiiba unamchoma na moto, unachukua kuni kwenye moto unamuunguza? Je, Mungu ndiye atakayemuunguza mtoto wake? Tuache kumpa Mungu picha mbaya. People of God. Hata mzazi mwenye kujua kwamba wewe ni mtoto wake, anapokuleta issue serious, hawezi kumpa mtoto ambaye huwa hamuelewi. Anampa yule mtoto ambaye ameprove ya kwamba anaaminika na anaweza akabeba majukumu.
Wale ambao ni wajinga wajinga anawaambia utakuwa unasaidiana na kaka yako. Kaka atakuwa anasimamia hilo basi, wewe utakuwa unakwenda na konda. Ila hesabu namletea kaka, sawa? Ili uonekane wewe umo. Sasa ndivyo Mungu alivyo. Hawezi anaweza akakusamehe dhambi, lakini kuamini na mambo makubwa utalipa gharama sana. Maandiko yanasema asiweko mwasherati kama Esau ambaye alipotafuta kutubu, nafasi ya kutubu hakuipata tena. Unajua sisi tunajaribu kufundisha upande mmoja wa Mungu. Mungu ni pendo, apenda, alishapenda of course, na akalipa gharama ya uhai wake kupitia Kristo. Lakini pointi ya msingi ni ndio huyo Mungu ambaye anaitwa moto. Ndio huyo Mungu ambaye anasema ukomo wa huruma zake ukifika hakuna nafasi nyingine. Kwa tafadhali naomba unavyo BF mbele za Mungu, usivuke mpaka wa neno lake. Kwa sababu eti kuna kutubu, kuna rehema. Siku hizi watu wameinvent kitu kinaitwa maombi ya rehema bwana. Nilikuwa na mfungo wa maombi ya rehema siku 21. Naomba rehema. Swali la msingi, hivi kweli Mungu anahitaji siku 21 ya kusamehe kama ni rehema kwa sasa? Unamaanisha kama utani? Hata sekunde moja ni nyingi kama unamaanisha, kwa sababu Mungu huangalia moyo. Wanadamu huangalia umbo la nje, lakini Bwana anaangalia nini? Kama anamaanisha kwamba huyu mtu amesema nimeumia, nimesikitika kwa nilichokifanya na sirudii, wala unahitaji kuongea maneno 10. Niko hapa tayari. Kama alifanya kwa mwana mpotevu, alipozingatia moyoni, sio alipozingatia kichwani. Alipotokea tu, alikuta tayari Mungu ashatangulia kuyamaliza na Baba. Mwambie jirani yako genuineness of heart. Sawa, tuendelee. Naam. Sawa, kutovuka mpaka wa nini? Kufanya neno la Mungu kuwa mpaka wa maisha yako. Andiko lingine ambalo unaweza kuongeza hapo ni Yohana 14:21 na 23. Yohana sura ya 14 mstari wa 21 na 23. Yohana sura ya 14 mstari wa 21 na 23. Yohana sura ya 14 mstari wa 21 na 23. 21 nasema mtu akinipenda atazishika amri zangu, nami nitampenda na nitajidhihirisha kwake. 23 Mtu akinipenda atalishika neno langu, nami nitampenda. Alafu mimi na Baba yangu tutakuja na kufanya makao ndani yake au kwake, tutakuja kuweka makao kwake. Sasa kumpenda Mungu ni kushika nini? Kumpenda Mungu sio kuimba pambio na kupenda. Kumpenda Mungu ni kushika neno. Kushika neno nini? Ni kutovuka mpaka wa neno. Ni kukaa kwenye frame ya neno hata kama mwili hautaki, akili haitaki, maamuzi hayataki. Unasikia kama kuna kama mtu kingine anakuambia kuna kutubu, alafu unasema nakaa kwenye neno. Kuna nakaa kwenye neno, nakaa kwenye neno. Wewe sasa unampenda Mungu. Huo ndio upendo sasa. Kumpenda Mungu ni kulishika? God River, kumpenda Mungu ni nini? Ya, kulishika neno lake ni kufanyaje? Ni kutovuka kile ambacho neno limesema, hata kama ungetubu, hata kama ungesamehewa, unabaki kwenye neno tu. Yesu apewe sifa.
Amen.
Aya, jambo la ngapi? La tano bwana. Kutambua uzito wa maisha uliopewa kuishi mara moja. Kati ya vitu vinavyochonga tabia ni kutambua uzito na thamani ya maisha uliopewa kuishi mara moja. Kutambua uzito na thamani ya maisha uliopewa kuishi mara moja. Watu wengi wana viburi, wanadharau, wanafanya kila uchafu kwa sababu wanafikiri labda wamefika. Hawajui ya kwamba wamepewa dhamana kuishi kwa niaba ya Mungu. Hivi nani anajua maana ya kuishi? Kuishi ni kumwakilisha Mungu kwa muda mchache. Upo duniani kufanya kile ambacho Mungu anatamani sana angefanya kwa muda wake, ila muda haumtoshi. Ameona adelegate. Kudelegate ni kufanyaje? Tumia Kiswahili cha neno moja. Neno delegation ni nini? Kuna nyinyi wote hamjui Kiswahili. Delegation, kudelegate ni kufanyaje? Kukaimisha, kukasimisha. Kukasimisha, safi, hilo neno zuri. Ndani tunatuki. Kukasimisha.
Au kumpa mtu afanye kwa niaba yako kwa mamlaka yako ile ile. Sasa kila mwanadamu uliyemwona duniani kuna jambo Mungu alitamani lifanyike kwenye majira haya uliozaliwa hadi utakapoondoka. Alafu sasa Mungu sheria zinambana za rohoni, hapaswi kuja mwilini.